الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المحمود بنعمته المعبود بقدرته المرهوب من عذابه نافذ أمره في أرضه وسمائه الذي خلق الخلق بقدرته وميزهم بأحكامه وأيدهم بكتابه وأكرمهم بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. ثم إن الله تعالى جعل المصاهرة نسبا لاحقة وأمرا مفترضا وشج به الأرحام والزمه للأنام. فقال تعالى: هو الذي خلق من الماء بشرا وجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. فأمر الله يجري إلى قضائه، ولكل قضاء أجل، ولكل أجل كتاب، يثبت الله ما يشاء وبقدر، والله عنده أم الكتاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كلمة قامت عليها السماوات والأرض، ولأجلها كانت الحساب والعرض ونبغ الماء، هي عماد الإسلام ومفتاح دار السلام. وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أنعم عليه كما وحده وعرف به ودعا إليه. اللهم صل وعلى آله وأصحابه وعلى سائر من اقتفى أثره واتبع منهجه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى في السر والعلن، وخشيته تبارك وتعالى في الغيب والشهادة. فقد جعل الله جل وعلا تقواه طريقا لجناته وسبيلا إلى رحمته وفضله. أما بعد، فيقول سبحانه وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. عباد الله, baada ya kuwahusieni ndugu zangu Waislamu na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa katika makundi ya wenzetu na vile tukiwa faragha peke yetu, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo njia pekee itakayotufikisha katika pepo yake, ndiyo njia pekee itakayotuweka salama katika maisha yetu ya dini na dunia na akhira, na ndiyo njia pekee ya salama ya kuweza kupata rehma na fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, hakika ni katika ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala za kuonyesha uwezo wake. Amesema ametuumba kutoka katika nafsi moja, wa min ayatihi, na kutoka katika dalili zake au katika dalili zake, katika ishara za kuwepo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Khalaqa lakum, amekuumbeni nyinyi, min anfusikum, kutokana na nafsi zenu wenyewe, azwajan, kuwaumbia wake zenu, litaskunu ilaiha, ili muweze kukaa nao kwa utulivu, au ili muweze kupata utulivu kwa wao. Wajaala, na amejalia Allah subhanahu wa ta'ala, bainakum, baina yenu nyinyi, mawaddatan wa rahma, kuwa na mapenzi na rehma, yani kuoneana huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hayo yote ni katika ishara kwa wale watu watakaoweza kukaa, kutulia na kutafakari juu ya jambo hilo. Naomba ndugu zangu katika Uislamu tuangalie pamoja Allah subhanahu wa ta'ala alipoifunga aya yake hii kwa kusema haya aliyotanguliza kutuambia kwamba ni katika ishara za uwezo wake, ni katika ishara za kuwepo kwake, ni katika au ni kwa wale ambao watakaa na kutafakari. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayatin, ziko dalili, liqaumi yatafakkarun, kwa wale ambao watatulizana, watafikiri. Tafakkurin fi sa'atin, kufikiri kwa ile dakika moja, ukakaa ukatulia ukafikiri yale aliyoyasema na aliyoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala, khairun min ibadati alfi sana, ni bora zaidi kuliko kufanya ibada kwa miaka 1000. Tuone kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameyasema haya katika ishara na dalili za kuwepo kwake, tuweze kutafakari, tuyajue yale ya uwezo wake katika ulimwengu wetu na hasa katika maumbile yetu, tuweze kumuona Allah subhanahu wa ta'ala katika maumbile yetu. Hii ndiyo dalili na ishara ya karibu zaidi kwa sasa sisi tuliokuwa hatuna uwezo wa kufanya tafiti mbalimbali juu ya Qur'an. Wenzetu wenye uwezo Mwenyezi Mungu aliyowafunua kwa vipaji vya kufanya utafiti katika mambo mbalimbali yanayozungumzwa katika Qur'ani, wanao uwezo wa kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanathibitisha katika yale wanaoyafanya katika kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah hakutuacha sisi ambao uwezo wetu ni mdogo kuweza kutafakari kutokana na kuyatumia maumbile yetu. Na sisi uwezo tunao wa kuyatumia maumbile yetu tukaweza kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe tu tunaangalia nafsi zetu halafu tukashindwa kujua kwamba je, yuko mwingine ambaye engeweza kulifanya hili asiyekuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lazima tufikiri hivyo. Yule ambaye ameumwa tu na macho, tunasema kawaida anakwenda zake hospitali kutafuta daktari alitibu jicho lake. Lakini yule ambaye Hakupewa kiungo kile, yuko ambaye ameweza kumwingiza na yeye akaweza kuona kama wengine. Yule aliyenyimwa kiungo kile cha macho, yuko ambaye karudi akasema mimi natengeneza macho tayari, njooni kwenye hospitali yangu nikuingizeni macho na mtaona kama kawaida. Sasa kama hakuna, jawabu ni kurudi kwamba yale aliyoyafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna mwingine yoyote ambaye anaweza kuyafanya. Hayo tuwaachie madaktari. Jiangalie wewe mwenyewe wakati wa usingizi wako, tunasema unaweza ukajilazimisha ukasema silali hata kama usingizi unakuja. Leo nataka nikeshe na kesho nataka nikeshe na kesho kutwa nataka nikeshe. Jaribu alafu uweze useme ah, yanawezekana. Hii ni katika nafsi yako. Ujiondoshee yale ya kiu, ujiondoshee yale ya maradhi, jiondoshee yale mengine mengi ambayo ni katika nafsi yako wewe mwenyewe kuweza kuikagua. Angalia wewe tumbo linapokushika, angalia pale unapopata dosari ya tumbo linapokushika, ukatamani dunia yote ijifinye, ufike pale unapoweza kukidhi haja yako. Sasa lazima katika yale uone kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hili amelizungumza Allah katika ndoa, na mimi sitaki kuzungumza yale ambayo wanayazungumza wanawazuoni wengi katika dasturi ya hafla hizi tunazozifanya za ndoa. Hayo naamini ni ya kawaida na mushayazoea kuyasikia na mnayaelewa, lakini nataka tuende mbele kidogo tuone kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika hii ndoa tuweze kuziona ishara zake na tujue kwamba ndiyo hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile yetu. Ahbabil kiram, ndoa imewekwa katika sheria kwetu sisi ambao tumepewa hizo akili za kutafakari. Jambo la kwanza kubwa kuliko yote ni kuonekana uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kuona maajabu ya kuumba kwake, tuweze kuyatafakari maajabu ya kuumbwa kwake, tuweze kuhakikisha huu ni ukamilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uwezo na yale anayoyatenda. Nani anatajirika na suala la ndoa? Nani anaweza kusema kwamba mimi sitaki nijihusishe na jambo la wanawake? Hata tukisema walikuweko maswahaba walisema hivyo, kwa mimi nataka niswali tu, sitaki nijikaribishe na mke wangu. Mimi nataka nifunge tu, sitaki nijikaribishe na mke wangu, na wengine na wengine na wengine. Lakini tunachukua average, wingi wa wale ambao wameweza kusema kwamba suala la ndoa halina haja wala halina ulazima kuwepo kwake, ni kwa sababu ni katika yale ambayo ni masala au mambo ya musayyar. Mwenyezi Mungu katuweka katika matendo yetu katika makundi mawili. Kuna yale ambayo tuna khiari nayo kuyafanya na kuna yale ambayo hatuna khiari katika kuyatenda kwake. Sasa hili ni moja, hatuna khiari nalo.
Na hakuna jambo ambalo limetuathiri katika maisha yetu kama jambo hili, kuliko hata hicho chakula ambacho ndio kinachomeesha mwili wetu. Yaani tumefanya jambo hili la ndoa ni aula kulikoni hata kula, ambako mtu anahuisha mwili wake, lakini anaona suala la ndoa hapana. Fedha yake alionayo anasema ngoja nikanunue dawa ya kuongeza nguvu za uume, naona nguvu zangu zinapungua. Hajui kumbe anajiua. Yeye anafikiria tu katika akili yake wakati wote, vipi ataweza kuondoa shahawa yake. Sasa hili ni jambo ambalo hakuna tajiri. Kama ingekuwa wako waliowekwa matajiri, basi wafalme, mimi nafikiria wafalme wasingeweza kujivunjia heshima. Hii ni lahu, kasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba haya ni mambo ya lahu, mambo ya upuuzi. Sasa wewe mfalme mzima unakwenda kubali kukujua nguo zako mbele ya mwanamke wewe? Na sasa wamekwenda mbali zaidi kufanya ukafiri wao, kwenda kuyatafuta matashi yao kwa wanaume wenzao, au wale wanawake kwenda kuyatafuta matashi yao kwa wanawake wenzao, bila ya aibu, bila ya haya. Wanayatetea kwa njia zote zile wanazozifahamu wao. Lakini tuchukulie nukta muhimu, nani ameweza kutajirika? Mbona linaonekana kama vile alivyolisema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hili ni jambo la upuuzi? Mfalme wakubali wewe kwenda kukaa utupu mbele ya mtu akakuchezea, lakini ni kwa sababu amelifanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unafurahi, unacheka, unaburudika, na kama kuna uwezekano unataka isimalizike, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala asema likulli shay'in lahu nihaya, kila jambo lina mwisho wake. Kwa hivyo nalo linakatika baada tu ya kumwaga zile mbegu za kiume, kama tulivyotoa mfano wa kipindi cha nyuma kwamba ni sawa sawa na chakula unachokula, hata kama ulikitamani na kukipenda kwa kiasi gani, lakini baada tu ya muda mfupi unaona ladha yake tayari imeshapotea kwenye ulimi wako. Sasa hasara huwa kwa wazinifu tu. Maana mzinifu akitaka kuliendea jambo lake hili la uzinifu kwa kuondosha mada hii ya shahwa kwa uharamu, hawezi kusikia, hawezi kuona, hawezi kukumbuka, wala harudi nyuma mpaka amwage mbegu zake. Sasa akimwaga mbegu zake, bilisi anaondoka, sheitan anaondoka, anamwambia inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi niko mbali na wewe, namwogopa Mola wangu aliyeliharamisha jambo hili. Lakini wakati ule wa mwanzo ulikuwa unaona hapana, wewe utakubali kufanya lolote, kwenda safari ya umbali wowote bila ya kukumbuka, bila ya kufanya, wala huwezi kusikia ushauri wa mtu mwingine yoyote ule mpaka utokee kukaa katika ile haramu. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amelijalia hili unapolifanya katika uhalali wake ukalipwa thawabu. Sasa moja ya hikma ni hiyo ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikma ya pili ilikuwa ni ile hikma ya kupatikana watoto. Hikma ya tatu ni kuondoa hizi hamu za mwili, shahawa. Na shahawa imekuwa si kwa sababu tu ya tendo la ndoa. Unaweza ukasahau kwamba shahawa si kwa sababu ya kuwepo kwa ndoa tu peke yake ukaweza kupata watoto. Lakini mambo yote ni ya kutamani. Hii ni mada iliyowekwa kwa binadamu uweze kuwa na kitu cha kutamani. Kwa hivyo unatamani kumtembelea mwenzako, unatamani kwenda safari, unatamani kufanya mambo mengi ya maendeleo. Kwa Kwa hivyo hili ni mada ya shahwa. Moja itakutokezea hiyo, kuiondoa katika hali kama hiyo. Lakini mengine ni katika matunzo ya nyumba, mengine ni katika hali kusaidiana kazi, mengine ni katika hali kuzitunza afya zetu, na mengine ni katika mtazamo wa kijamii, kisiasa na kijamii. Yote hayo yana maelezo yake marefu, hatuwezi kutumia muda wa hapa tukaweza kuyaeleza. Ibadallah, Mola wetu amesema walladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, yeye ndiye ambaye amelifanya kila jambo kwa uzuri wake. Wa khalaqal insani, na akamuumba binadamu min tin, kwa udongo. Amelifanya kila jambo aliloliumba, atqanahu, amelifanya likawa vile inavyotakiwa kufanywa. Hakuna ambaye tunasema anayeweza kutoa dosari katika hayo. Aliyeumbwa mwanamke karidhika, mimi ni mwanamke, tena anajisifu wakati wote kwamba yeye ni mwanamke. Aliyeumbwa mwanamme anajisifu kwamba yeye ni jabari na ni mwanamme wakati wote, hasemi bora ningeumbwa mwanamke. Na yule mwanamke hasemi bora ningeumbwa mwanamme. Wale mashadha mabaradhuli tuwaache mbali, wanasema hakuna mchele uliokosa chua. Lakini kawaida hakuna mtu asiyeridhika. Huridhiki tu kwa maskini, huridhiki tu kwa kuumwa, lakini unaridhika vile alivyokujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe ni mwanamke au ni mwanamume. Kwa hivyo amekuumba kwa udongo, thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, amekuumba kwa udongo kisha akajalia kupatikana kile kizazi, min sulalatin, kisha akajalia kuwepo kwa uzazi tena kutokana na yale maji, min ma'in mahin, maji ya mepesi ya upumbavu, maji madhalilifu, kama ambavyo choo chako hutaki wewe ukiguse, na maji haya vile vile akitoka hutaki uyaguse, unayakimbia mbali. Ladha yake ni pale anapojikamua kutoka kwenye mwili tu, lakini akishatoka kushauona kama ni uchafu, semi huyu ndio mie binadamu. Kwa hivyo ma'in mahin, thumma sawahu, kisha Mwenyezi Mungu akampa umbile la sawa, wanafakha fihi min ruhihi, kisha akampulizia ile roho yake, wajaala lakumus sam'a wal absar, kisha akakujalieni nyinyi kuwa na nini? Masikio mkaweza kusikia, wal absar, na macho mkaweza kuona, wal afida, na vifua mkaweza kuzingatia. Qalilan ma tashkurun, asema Allah, ni wachache wanaoshukuru katika hayo. Sasa tuangalie nani walioumba roho. Wamejitahidi kuumba marobot kwa kila namna, lakini wameweza kuumba roho? Na wakaa kila wakati wanamuuliza sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka anir ruh qul huwa min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Kwa hivyo hakuna katika ulimwengu aliyetokezea uwezo wa kuumba roho, hakuna. Sasa hilo tulione kama ni la Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na ndiyo linalostahiki kwetu sisi kumwabudu yeye, kwa sababu hakuna mwingine anayeweza kukupa wewe roho. Kwa hivyo akikwambia kwamba nimekupa roho yangu hii, sasa uangalie na maagizo yake aliyokupa katika uhai wako. Maana ukiambiwa umepewa roho, maana yake ndio umepewa uhai. Sasa uangalie na yale mazingatio ya kupewa maagizo mbalimbali uliyopewa baada ya kupatikana kwa uhai wako. Sasa hiyo ndio jambo ambalo tunatakiwa tulizingatie, na ndio anatuvuta akili zetu. Sasa falyandhurul insanu mimma khuliq, basi binadamu na angalie kwa kile tulichomuumba, tulichomuumbia. Angalie kile tulichomuumbia. Khuliqa min ma'in dafiq, tumemuumba kwa maji yanayotoka kwa kuchupa chupa. Yakhruju min baini sulbi wat taraib, yatoka katika sulb ya mwanamme na inatoka katika taraib ya mwanamke. Hivi ni viungo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahifadhia yale maji yakisha kutengenezwa katika mtengenezo wa kuchujwa vyakula katika digestive system, na ikapatikana ile mada ya mwanzo kabisa ndio inayotengenezewa zile mbegu za uzazi.
Sasa zinakwenda kuhifadhiwa. Utaalamu ndio utakaotuambia vipi zinahifadhiwa, katika kiwango gani, katika joto la aina gani. Sio kwenda kutia katika mafriza na mafriji, lakini vile mazingira, sababu hifadhi ni lazima iwe na mazingira maalumu. Sasa hivyo ni vitu vya kitaalamu, vipi inahifadhiwa mbegu hizo. Wewe fikiria Mwenyezi Mungu anavyozihifadhi mbegu zako, hazitoki mpaka wakati, likullin shay'in ajalin musamma, mpaka wakati uliokadiriwa mbegu ile iweze kutoka, ndio inaweza kutoka. Sasa yote hayo tunatakiwa tuyazingatie kwamba ni mambo ambayo ya kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla wanazuoni wa science walituambia kwamba mbegu za uzazi za mwanamume zinakaa mgongoni na mbegu za uzazi za mwanamke zinakaa kwenye nini yake, zinatoka kwenye sehemu za matiti yake. Walisema mbegu za uzazi zinakaa kwa za mwanamume ziko katika mgongo wake. Nafikiri hiyo fikra kila mmoja anaweza akawa nayo mpaka leo, sababu ndo hadithi tulikuwa tunazungumziwa. Na zile za mwanamke zinakaa kwenye matiti yake, labda yaonekana kwa sababu ndio pahala anapopata raha zaidi. Lakini Allah amesema ni salbu wataraib. Sasa wao katika science wamekuja wakathibitisha kama mbegu haziko mgongoni wala haziko kwenye matiti ya mwanamke, ziko kwenye viungo, sexual area, kwenye vile viungo vyenyewe, testicles, ziko katika kordani, zina hifadhi yake, na mwanamke ziko katika hiyo taraib. Kwa hivyo hizo ni katika yale ambayo yanathibitisha kwamba Qur'ani na Uislamu ndio wenye hoja juu ya kila jambo, sio science. Tunasoma mengi katika science alafu akawa yanatupoteza. Hata ile asili ambayo tunaambiwa sisi tutatoka katika manyani, nafikiri kila mmoja anajua. Walitufundisha, lakini sasa akawa hayakuingia akilini mwetu. Na wao mwisho wamerudi tena katika Uislamu kuona kwamba kumbe ni asili ya Adam na Hawa, na Mwenyezi Mungu vile alivyoumba bila ya kuwepo chochote kile. Ibadallah, wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailin wa idha quri'a alaykumul qur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa nafa'ana bihadi sayyidil mursalin wa qawlihi al qawim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ya Rabbi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فيا عباد الله، Fausikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fattaqullaha rahimakumullah. Faman arifa Allahu a'tahu haqqahu wa man ahabba rasulallahi sallallahu alayhi wasallam lazima sunnatahu wa man qara'a kitaballahi amila bihi wa man arada aljanna amila laha wa man khafa an-nar haraba minha wa man ayqana bil mauti ista'adda lahu. Faqala Allahu subhanahu wa ta'ala: ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ametutaka Allah subhanahu wa ta'ala kumcha yeye pasi na kumshirikisha na yoyote mwingine, kwani yeye ndiye aliyetuumba kutoka katika nafsi moja, kama tunavyoelezwa kila siku katika kisa cha baba yetu Adam wa Hawa. Na ndiyo ikawa njia hii ya ndoa kuweza kuenezwa wanawake wengi na wanaume wengi. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale yanayotuunganisha katika hayo, kwa sababu ndiyo anaoleta habari za wajomba na maami rahiba, ndiyo ambayo yanatuunganisha hayo. Kwa hivyo inna Allaha kana alaikum raqiba, na tujue Mwenyezi Mungu anatufuatilia katika hayo, anatuchunga kwa yale tunayoyafanya, kama alivyosema na alivyotutaka tuwe katika suala hili la ndoa na kauli njema na nzito. Na hii ya kwanza ametuita ya ayuhannasu, amma, kwa watu wote. Lakini hii ya pili ametuita kwa kaida ya iman biqaulihi ya ayuhalladhina amanu taqullaha, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu muogopeni. Enyi ambao mmeamini muogopeni Mwenyezi Mungu. Waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno yaliyokuwa sawa ya kweli. Yuslih lakum a'malakum, hayo ndiyo atakayofanya kutengeneza matendo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na ndiyo mtasamehewa dhambi zenu. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yule mwenye kumtii Allah na mtume wake hakika atakuwa amefanikiwa mafanikio makubwa sana. Hizi ndio aya ambazo tunasomewa katika khutba ya ndoa. Penye ndoa popote pale, hizi ndio aya zinazotangulizwa na nyingine ambazo hatuwezi kuzisoma zote kwa hapa. Sasa katika aya mwanzo tumehusiwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo linalofanywa katika hilo. Ndoa ni ibada, na uhesabu kwamba wewe umefanya vile kutafuta ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lazima usome na ufahamu namna unavyotakiwa kuitekeleza ibada yako hiyo ya ndoa. Na ndiyo tukaambiwa katika aya nyingine, wakulu qaulan sadida, na tuseme maneno yaliyonyooka, ndiyo mambo yetu yatatengenezwa. Sasa tuangalie kwa nini ndoa zetu zinakuwa na matatizo mengi. Kwa nini tunaishi katika matatizo makubwa katika ndoa zetu? Zinapigiwa kelele kwa kila namna, na hata sisi tunaona dalili njema, tunayakimbia majumba yetu kwenda katika vikao vya karata, tunakimbia majumba yetu kwenda katika vilabu vya michezo, kwa sababu tunaona kule kuna nini? Kuna bugdha ambayo hatuwezi kuihimili. Sasa haya ni kwa sababu hatukusoma ndoa sisi wanaume, wala hawakusoma ndoa wale wanawake, wakajua kwamba hii ni ibada inayohitaji kulipwa malipo makubwa na inahitaji ustahamilivu mkubwa. Sasa ukikimbia wewe, zile ni thawabu azikimbia kule nyumbani kwako za bugdha. Sasa umeambiwa kwamba kweli ndoa ni mawadda wa rahma, ni mapenzi na kuoneana huruma, lakini usifikirie kama kila wakati ni wakati wa kupakatwa tu. Ni lazima yale mambo wameumbwa hivyo, khulikahunna fi dhilil awaj, wanawake wameumbwa. Kwa nini fi dhilil awaj? Kwa ubavu wa kushoto. Hebu angalia hadithi ya Bwana Mtume inavyosema, Wameumbwa kwa ubavu wa kushoto, si wa kulia. Tunajua kushoto siku zote wanasema wenyewe la tawaza mavi tu, maanake kama vile kushoto haina kheri, eh? Ukiambiwa siku zote unaelemea kushoto, basi wewe huendi kuzuri. Sasa wao wameumbwa fi dhilil awaj, katika ubavu uliopindapinda, na tena ni wa kushoto. Ule ubavu wenyewe umepindapinda na ni ubavu wa kushoto. Ukitaka kuunyosha bila ya kuzingatia, ina maana utavunja. Ndio pale ndoa inapovunjika. Ndio akasema fastausu binnisai khaira, hebu kuweni na wakati wa kuwahusia wake zenu mambo ya kheri. Kaeni nao muwe mnawahusia mambo ya kheri, mnazungumza nao mambo ya kheri. Hata wakija wao na ukali na ubabe, waliwaze kwa maneno ya waqulu lahu qawlan layyina la'allahum yatadhakkaru au yakhsha. Waambieni maneno mepesi, usiwe sababu wewe unakimbia pale nyumbani. Wao wanachohitaji ni muanasa, wakati wote wawe na waume zao. Sasa tumewaacha na simu tu kila wakati wanachati, na wewe unakwenda zako katika vilabu, ukirudi tena watu washalala, unawawe wewe aba mkapa, unataka ufanye haja zako nyingine. Na anayekaa nyumbani atatia makofi, atatia matusi, alafu jioni anataka mambo yake mengine atengenee. Sivyo hivyo. Fastausu binnisai khaira, kaeni muwausie wanawake mambo ya kheri. Sasa hii ibada inahitajika kusomwa na inahitajika kueleweka na inahitajika tuweze kuifanya kwa njia ya kutuweza kutupa thawabu. Kwa hivyo mambo mawili ambayo ningependa muweze kuyazingatia. Kwanza, tujue kwamba ndoa ni kwa ajili ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kuyaeleza yote hayo. Kwa kifupi ni kama tulivyozungumza, uangalie toka mbegu zilivyotengenezwa katika mwili wako, njia zilizotakiwa kutolewa, njia zinapokwenda kuwekwa, maana vile viungo vinavyotumika kwenda kuzitunza zile mbegu katika fuko la uzazi, zinavyolelewa katika fuko la uzazi. Wenyewe wametaajab sana wanazuoni. Huko mwanazuoni mmoja anaitwa Maurice Bucaille kasilimu kwa jambo hili. Hili jambo la uzazi anasema lilitafuta kwa muda mrefu sana. Vipi mtoto anakaa ndani ya tumbo katika viza vitatu? Na tumehadithiwa katika Qur'ani, tunaambiwa kwamba mtoto amelindwa, analindwa katika viza vitatu. Sasa akasema anatafuta vile anavyowekwa na kuhifadhiwa kiasi cha kwamba hawezi kupatwa na maradhi aina yoyote. Si ndio madaktari wakaona kumbe mtoto, kwa sababu hata wewe uwe na maradhi ya aina gani, ya ukimwi, ya kaswende, ya nani, huwezi, hayampati, hayafiki kwake. Wakasema hapana, kumbe tunaweza tukamzalisha mtoto bila ya kuathirika na maradhi ya mama, ya mzazi wake, lakini tufanye kwa njia ya operation, kwa sababu njia ya kutoka anaweza akavuta maji, lakini wakifanya kwa operation wakamnyanyua tu pale alipo, anatoka salama. Sasa amelindwa na nani? Tukiacha ile tabu inayopatikana kwa mama, wanasema wenyewe ni kifo, na sisi tunajua kwamba ni shahada. Katika wale walioambiwa wanakufa mashahidi ni katika uzazi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalia baraka zake katika zile siku za hedhi, na yale maumivu wanayoyapata yanawasaidia wakati wa kujifungua. Lakini tutizame sisi wanaume tunavyohangaika nafsi zetu, tutizame na wao wanawake wanavyohema katika kukitoa nje kile kizazi, kinapita wapi? Si rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka kikaja hapa ulimwenguni. Na ndio tukaambiwa basi jamani, kwa hapa kinapofika kikitoka ulimwenguni tufanye nini kwanza? Tumshukuru Allah, na tukiambie kile kiumbe umekuja hapa duniani, kuna Mola wako anataka kuabudiwa aliyekutoa hapo. Ndio tukaambiwa tufanye bismillah na tumpe adhana, tumwadhinie kwa sikio la kulia na tumkhimie kwa sikio la, ndio ibada yetu tunayosema ya swala, kwa sababu ndio kila kitu. Tusiifanye ibada ya swala kama ni siku fulani. Hii ndio tulioanza nayo kuhutubiwa wakati baada ya kutoka katika tumbo la wazazi wetu. Sasa haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyazingatie Kwamba yale aliyoyafanya Allah katika njia zote za uzazi ni marefu, yana utaalamu mkubwa, yana mambo mengi, lakini tuone kwamba kila kinachotendeka katika hayo ni kuonyesha dalili za kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi baada ya kukamilisha ndoa zetu, basi tukaishi kwa mujibu wa sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili tupate thawabu na tuhesabu, tusihesabu ndoa ni starehe. Ukihesabu ndoa ni starehe basi, lakini liman arada al-afafa, wanasema thawabu ni kwa yule aliyetaka utulivu wa nafsi, yani kujizuia na mambo ya haramu, ndio analipwa thawabu. Kwa hivyo na sisi tunapojikaribisha na jambo hili la ndoa, tuhakikishe kama kinatuvuta zaidi katika kutaka kupata ile afafa, na hakuna jengine la aina yoyote ile tunalolitaka. Tuone tu kwamba hao wanazuoni wote hivyo tunavyozungumza ndio sahihi, hakuna vinginevyo. Wanasema kwa nini kuwepo hili jambo la ndoa? But why sex? Waliandika wenyewe, tunasema wao ni kazi yao ni kutafiti tu. Wanasema but why sex? Kwa nini hii ndoa iwepo? Scientists are perplexed. Educators are at loss. Theologians are fumble for an answer. Just why sex? Hii ni mwandishi huyu anaitwa Clay Stone, katika kitabu chake kimoja ameandika, wanajiuliza kwa nini kuwepo na tendo la ndoa na jimai. Watu wa elimu ya science wanatatanishwa, wasomi wameshindwa kueleza, wanatheolojia nao wamefumbika kupata jawabu. Kwa nini haieleweki? Kwa nini lazima paweko na tendo la ndoa? Lina mambo mengi, wana wao wanaona sasa katika jamii zao, kwa vile walivyochukulia nje na Uislamu, linawapa tabu nyingi. Aqulu ma tasma'un wa sallu ala nabiyikum Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama qala fi kitabihi inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ashabihi wa man tabi'ahu fi kulli muhimma, khususan Sayyidina Abu Bakar wa Umar wa Ali wa Uthman wa jami'i as-sahaba wa kullu man tabi'ahu bi ihsan ila yawm ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Ibadallah, ittaqullaha wa aqimis salah.